Ya nne na ya mwisho ya taarifa zetu za yanayojiri. Gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya afya ya baraza la magavana, amezua taharuki kutokana na tabia inayoongezeka ya madaktari katika kaunti hiyo kupuuza majukumu yao katika vituo vya kaunti walivyopangiwa na kuamua kuwapeleka wagonjwa katika vituo vya kibinafsi kwa kisingizio kuwa huduma zinazotolewa katika vituo vya kaunti hiyo ni duni. Akizungumza alipofanya ziara ya kushtukizia katika kituo cha afya cha ngazi ya 5 cha kaunti ya hospitali ya Chuka Level 5 kukagua kutenda kazi na mahudhurio ya madaktari, Gavana Njuki alibaini kuwa waliopaswa kuwa zamu lakini hawakuonekana. Kulingana na Gavana Njuki, kuna muungano wa madaktari ambao unatumia vituo vya serikali kujenga hifadhi ya wagonjwa na kuelekeza katika vituo vinavyomilikiwa na watu binafsi.
Chuka Hospital peke yake kuna theater tatu. Na yote ni standard hizi. Kuna hospitali katika Tharaka Nithi private ama na wale wagonjwa napata hapa ni wa kutoka Tharaka Nithi peke yake ama hata beyond? Hata beyond. We are saying this behavior must stop because what we have realized is our own people who are entrusted with our patients. The same people, professional, who are being paid with taxpayers' money. And they have taken this job because this job pays well here in the public sector, are the same people who are referring our patients to their clinics with the excuse that there is no medicine. They leave the medicine here. They leave the labs that are very well equipped here, and they refer them to their clinics. And as a result, our people have really suffered. Some of them are paying twice because for you to see them here, you must pay for consultation. When you go to their clinics, you also have to pay for their consultation again.